Tunao wajibu moja, kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Limeletwa daftari, linaletwa. Ukishajiandikisha, kama una uwezo na umejiandaa, ugombee nafasi. Na kwa hili niwahimize kina mama, wanawake, ingieni kwa nguvu kubwa. Huu ni mwaka wenu sasa, msitoe nafasi ya kwenda kulalamika baadaye. Lakini la tatu, chagueni viongozi bora ambao mnaamini watashirikiana na Mheshimiwa Rais kwa ngazi hii ya mitaa kuipeleka nchi yetu mbele. Nyinyi mashahidi, kama kwa kuona au kwa kusikia mambo mengi ambayo yamefanyika, na hii ni katika miaka mitatu na nusu tu. Tunaamini miaka mingine inayokuja huko mambo mazuri zaidi yatapatikana. Sasa ukikosea ukachagua mtu mchepe mchepe, mtu mlenda mlenda, mtu chapati ya maji, hiyo itakula kwako, kwa sababu unamchagua mtu kwa miaka 5 ijayo. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini nisisitize kwetu sisi wa Tanzania na kwa ndugu zetu majirani zetu, hili swala ni la Watanzania pekee. Kama wewe sio Mtanzania usiingie huku, sio anga zako hizi. Najua wako watu wajanja wajanja hapa, wengine wana vihela hela si nini hivi, watababaisha babaisha. Usimchague mtu mla rushwa ambaye anataka kununua haki yako, lakini usimchague mtu ambaye sio Mtanzania. Na nyinyi ndugu zangu, tunawapenda, ni rafiki zetu, tunashirikiana vizuri. Jamani, chonde chonde, msije huku kwenye huu uchaguzi. Tumeelewana jamani? Hizi nchi toka wakoloni walipoziwekea mpaka ndio ishaingia balaa tena. Ndio maana sisi hamtuoni tukija mkifanya uchaguzi huko, si ndio? Na kama atatokea Mtanzania anataka kuja kugombea kwenu huko, nyinyi mwambieni mzee, samahani, ugende huko kwenu, si ndio? Kwa hiyo na sisi jamani, mtuachie uchaguzi huu tufanye vizuri. Tukipata viongozi tuendelee kushirikiana kwenye biashara, kwenye mambo mengi mazuri. Kipindi cha kilimo kimefika. Kwa wale ambao mnatarajia kuja kupata kazi za kilimo kwetu, utaratibu mkuu wa wilaya umewekwa. Mtaandikishwa majina, watajulikana nani wanawahitaji kwa ajili ya hiyo kazi, mtajulikana. Lakini msije kulima kwetu huku kwa ubabe, msije. Tumeelewana? Msije kulima kwenye ardhi yetu. Tumegawiwa hii ardhi na Mungu. Tukikuona bwana unalima kwa ubabe wako, tutakukamata. Wala haitakuwa na uhusiano wa mahusiano baina ya Tanzania na Burundi, wala wa kijiji chetu na kijiji cha jirani. Hiyo itakuwa tatizo lako wewe mtu mmoja mmoja. Na kwa wale viongozi ambao sasa hivi ndio mko madarakani, msiuze ardhi. Wilaya hii tunao ushahidi wa viongozi kuuza ardhi kwa watu wa nje. Ikitokea hivyo, tutakukamata, tutakufikisha mahakamani na sheria itachukua mkondo wake.